Ofisi ya Rais Utumishi na Utawala Bora, Mheshimiwa Omar Issa Kombo.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Sasa naomba swali langu namba 99 lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, ninaomba kujibu swali la Mheshimiwa Omar Issa Kombo, mbunge wa Wingwi kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, utekelezaji wa kipindi cha pili cha awamu ya tatu ya TASAF iliyoanza rasmi mwezi Januari 2020 unaendelea katika halmashauri zote 184 za Tanzania bara na wilaya zote za Zanzibar kwenye vijiji, mitaa na shehia zote, ikiwa ni pamoja na zile ambazo hazikufikiwa wakati wa utekelezaji kipindi cha kwanza. Mheshimiwa Naibu Spika, katika shehia ya Njuguni kaya 352 ziliandikishwa, shehia ya Majenzi kaya 312 ziliandikishwa na shehia ya Chamboni kaya 584 ziliandikishwa. Mheshimiwa Naibu Spika, kaya ambazo hazikutambuliwa na kuandikishwa kwa sababu mbalimbali katika kipindi cha pili, utaratibu umeandaliwa kwenye vijiji, mitaa na shehia zote kwa maeneo yote ya utekelezaji ili ziweze kuandikishwa na kuingizwa kwenye mpango ikiwa zimekizi vigezo na sifa stahiki.
Mheshimiwa Omar Issa.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, nimpongeze sana Mheshimiwa Naibu Waziri kwa majibu yake mazuri sana. Lakini naomba niulize maswali mawili ya nyongeza kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, hivi karibuni tumeona baadhi ya wananchi wakifutwa kwenye mpango wakati bado hali zao ni mbaya sana. Na naomba nimtaje mwananchi ambaye ni mfano anaitwa ndugu Hamad Faki Hamad maarufu Fofofo kutoka shehia mjini Wingwi. Hali yake ni mbaya sana lakini amefutwa. Je, Mheshimiwa Naibu Waziri anatoa kauli gani kwa TASAF dhidi ya hali kama hizi? Swali la pili, Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, vile vile, je, serikali inatoa kauli gani dhidi ya taarifa ambazo zinasambaa kwa wananchi ambazo zinaleta wasiwasi kwamba wanakwenda kufutwa kwenye mpango wakati hali zao bado ni mbaya sana? Je, serikali inatoa kauli gani juu ya taarifa hizi? Asante.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Kombo kama ifuatavyo. Kwanza nianze kumpongeza yeye mwenyewe Mheshimiwa mbunge, Mheshimiwa Kombo, mbunge wa Wingwi, kwa sababu pia ni mjumbe wa kamati ya usemi ambayo inasimamia wizara yetu hii, Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, na amekuwa akifuatilia sana masuala haya ya TASAF hasa jimboni kwake kule. Sasa nikienda kwenye maswali yake Mheshimiwa Naibu Spika, anauliza ni vigezo gani ambavyo hata huyu amemtaja mzee Hamadi Faki kama sikosei, vimemwacha. Sijui hasa kwenye kesi hiyo kama individual, na nitakaa naye Mheshimiwa mbunge ili tuweze kujua kwa nini mzee Faki alitoka katika mpango wa TASAF. Tukitoka hapa nitakutana naye ili tuweze kulijua, lakini labda niseme jambo moja Mheshimiwa Naibu Spika. Katika mradi huu awamu hii ya pili imekuwa ina component mbili. Component ya kwanza ni ile ambayo tulikuwa tumeizoea kwenye awamu ya kwanza ya mradi huu wa TASAF, ni ule wa cash kwenda kwenye kaya hizi, lakini component ya pili ni public works, kwamba kaya huenda ina watu watano na mkuu wa kaya anaweza akawa ni mtu mzima labda ana miaka 70, lakini ndani ya kaya ile kuna watu wenye uwezo wa kufanya kazi, basi watafanya kazi na kulipwa ujira kutoka kwenye mradi wa TASAF kwenye miradi ile ambayo wameibua wao wenyewe katika maeneo yao husika. Mheshimiwa Naibu Spika, nikienda kwenye swali lake la pili ya taarifa hizi kwamba wanufaika wanaenda kufutwa, niseme taarifa hizi si za kweli Mheshimiwa Naibu Spika. Walengwa hawa hawaendi kufutwa, na tulifanya uhakiki kabla ya kuingia kwenye awamu ya pili ya mpango huu, na kaya zimeongezwa. Serikali hii ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa maelekezo yake mwenyewe alielekeza tuongeze idadi ya kaya kwenye mpango huu wa TASAF, na kaya zimeongezwa na hauendi kufutwa Mheshimiwa Naibu.
Asante. Asante.